Wote tunafahamu kwamba star wa muziki wa Nigeria Burna Boy anaendelea na tour yake ambayo anaendelea kuifanya duniani, lakini tour yake imebase sana Amerika au Marekani. Na juzi tunajua ile ilikuwa ni Novemba 12, tunafahamu kwamba alimtoa shabiki. Kuna mwanadada ambaye alikuwa alimuona mbele wakati ana perform, mwanamke kalala akasinzia kwenye show yake, alafu baadaye akasimamisha show, akataka ule shabiki atolewe nje na walinzi wa ukumbi ambao unaitwa Red Rock.
So when I stand up here and I see you over there with your girl sleeping in front of me, it pisses me the fuck off, man. You understand? So please take her the fuck home. Huh? Fast. Fast now. Take her home, take her home, take her home.
Yule shabiki alitolewa of course kwa sababu Burna Boy alidemand kwamba kama hatatoka au hatatolewa, Burna Boy atasimamisha onyesho au tamasha lake. Ingawa baadaye yule mwanadada alikuja kutoa sababu ya kutoka, ya kulala kwenye show ya Burna Boy, na akasema kwamba alilala kwa sababu alizidiwa na alichoka, kwa sababu muda ambao Burna Boy alitangaza show inaanza, Burna Boy alichelewa kuingia kwenye show. So walimsubiri sana, baadaye akapitiwa na usingizi akafanya nini? Akalala. Sasa baada ya hiyo show ya Denver ya Burna Boy kumtoa shabiki, aliingia live TikTok. Alikuwa of course alikuwa live kwenye mitandao yake ya kijamii, mashabiki wakapata nafasi ya kumhoji, yani ya kumuuliza baadhi ya vitu ambavyo vilitokea. Yeye akasema hakumlazimisha mtu yoyote, huyo ni kauli ya Burna Boy, hakumlazimisha mtu yoyote kumshabikia yeye, yani kuwa shabiki yake. So watu it's like bwana, kama Burna Boy anatuvimbia, anatuletea dharau na nini, unaelewa? Alafu jamaa akawa anacheka vicheko fulani hivi, yani kwamba sijalazimisha mtu anishabikie.
You they look for fans you get money this period. Ah, Gaza.
Juzi akawa na show Texas huko Marekani. Ile show ile arena au ile sehemu ambayo alikwenda kufanya show, wanakwambia kwenye taarifa ina uwezo, inaitwa Toyota Center, ina uwezo wa kuchukua watu mashabiki 18,300 mpaka 19,000. Wanakwambia tiketi za Burna Boy zilibuma, na of course mliona zile clip kwamba mashabiki wamesusa show ya Burna Boy ya Texas. Watu ambao walinunua tiketi mtandaoni before ya show hawakufika 5,000. Then watu wakaanzisha kampeni mitandaoni ya kususia show ya Burna Boy. Hili linakuwa fundisho sio kwa Burna Boy peke yake, kwa wasanii wote ambao tabia za kukejeli mashabiki, za kuona mimi nimetoboa, unajua mimi star nini na nini. Mind you, Burna Boy ni msanii mkubwa ambaye ana influence kubwa sana duniani, lakini mashabiki wanasusa show zake. Nini ambacho najifunza kupitia tukio la Burna Boy na shabiki huyu wa Kimarekani na show yake ya mashabiki kususa? Dondosha comment yako hapo chini, au sio?